Yeye ndiye tumaini letu. Tukamwambie Bwana akatawale, tukalitaja jina la Bwana Dodoma hii, tukalitaja jina la Bwana kila mahali. Tunapoanza ibada hii, tukasogea mbele za Mungu, tumwambie tunasogea mbele zako kwa unyenyekevu, maana yeye pia nanyenyekea kwako Bwana, nasogea sema leo, nanyenyekea kwako Bwana, nasogea mbele zako, nanyenyekea kwako Bwana, Bwana nasogea mbele zako, nanyenyekea. Paza sauti yako kwa Bwana, nasogea mbele zako, nanyenyekea. Yesu, nasogea nanyenyekea kwako Bwana, mimi nasogea mbele zako, nanyenyekea kwako Bwana. One more time, nasogea mbele zako, nanyenyekea kwako Bwana. Siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Siwezi, siwezi, siwezi bila wewe. Siwezi, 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 siwezi.
Yaani pamoja na mambo yote na changamoto zote za maisha, ila Mungu wetu anabaki kuwa Mungu katika nafasi yake ile ile. Haleluya! Hakuna Mungu mwingine ambaye atatokea atasimama katika nafasi aliyo Mungu wetu, Mungu wa mbinguni, yeye aliyezungukwa na maserafi na makerubi, yeye aliyezungukwa na upinde wa mvua, yeye mwenye kusikia kuomba kwetu. Haleluya! Kama ni mwenye pumzi unaweza ukasimama tukamsifu kwa pamoja. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu unayetupa vyote. Unasamehe magonjwa na kuzisahau. Wewe ni Mungu mpaji wa vyote.
Hakuna. Bwana, hakuna, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Yesu, hakuna. Hakuna mwingine awezaye kusimama katika nafasi yako, Mfalme wa wafalme. Kama wewe Yesu, hakuna. Wewe uliyekuwepo tangu mwanzo, upo hata sasa na utakuwepo hata milele, milele na milele yote. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Kama wewe, kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, Mungu mwenye nguvu za ajabu mno maishani mwetu. Wewe uliyeumba pasipo wewe kuumbwa Bwana, milima imeyeyuka mbele zako, Mfalme wa wafalme. Umezungukwa na maserafi na makerubi Bwana. Wote wakikuabudu na kukusifu wakisema, hakika wewe ni Bwana. Nasi tunaungana nao mahali hapa Jehova, tunakusifu na kukutukuza wewe Mfalme. Wewe ndiye Mungu wa ibada ya mioyo yetu, hakuna mwingine kama wewe. Tunaliadhimisha jina lako Bwana, tunakutukuza Mfalme wa wafalme.
Wangapi wana furaha jioni ya leo? Baba, shikamoo. Amen. Nawapenda sana jamani. Napendeza kukaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Wanafunzi wa Yudo, Mungu awabariki sana. Amen.
Furahi katika Bwana. Amen. Amen. Dodoma Pentecostal Church is a mega international church. Tunakuletea mpaka na comedy kanisani. Amen. Amen.
Na huduma ambazo zinaendelea hapa. Kama unabarikiwa, nyosha mkono wako juu namna hii. Amen.
Hebu mgeukie jirani yako, mwambie jioni ya leo. Sio jioni, jioni ya leo. Mbengo zinafongoka. Ukiwa usemi hivyo mbingu hazitofunguka. Wote tuko hapa kwa ajili ya kukutana na nani? Na
Haya, mgeukie jirani yako mwambie jioni ya leo. Sijasikia upande wa kule nyuma, jioni ya leo mbengo zinafongoka. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Okay, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu Boni Mwaitege. Wewe. Huyu ni Boni Mwaitege wa mchongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, nifunulie kitabu cha Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Nataka nikuonyeshe namna ambavyo wahubiri huwa wanaongeza uzito katika kufafanua maandiko. Haleluya.
Yohana 3:16.
Sema amen.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16 inasemaje?
Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii, jinsi hii, jinsi hii, jinsi hii, jinsi hii, jinsi hii.
Kwa maana jinsi gani? Jinsi gani? Jinsi gani? Jinsi gani? Jinsi ile? Jinsi hivyo? Ni jinsi gani? Ehe.
Mungu aliupenda ulimwengu.
Alipenda nini?
Ulimwengu.
Alipenda magitaa?
Hapana.
Alipenda miti?
Ulimwengu.
Alipenda babu yako?
Ulimwengu.
Akaupenda nini?
Ulimwengu.
Akafanya nini?
Hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Nani?
Mwana wa pekee.
Ni babu yako? Ni mjomba wako?
Mwana wa pekee. Mwana wa pekee.
Ni shangazi yako?
Mwana wa pekee.
Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hapo lazima uelewe. Na ukishindwa kuelewa lazima uje mbele tukuombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri wangu, karibu.
Unajua Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mgeukie jirani yako hapo mwambie umependeza. Unajua usiniambie mimi, mwambie jirani yako. Mimi usiniambie. Kuna zile kanisani, kuna vile vigelegele ambavyo waga tunajua hawa wamekosea, hawa wamepatia. Ukisikia hawa wamepatia. Ukisikia kuna tatizo. Kwa hiyo wakati mnanipigia makofi nilikuwa nasikia nilikuwa.
You're the mighty warrior, great in
Ikiwa bado tuko katika uwepo wa Mungu na wote tunajua kwamba hakuna wa kufananishwa naye. Usiketi bado, usiketi bado. Hebu simama ukiwa bado uko katika uwepo wa Mungu. Wote tunajua hakuna wa kufananishwa naye. Basi kwa wakati huu naomba tunakwenda kupokea chakula cha roho. Kabla ya hapo, naomba tumuite Mungu ambaye wingu lake liwepo hapa, tumtumie yeye mwenyewe, amtumie mtumishi wake mchungaji Evariste kwa ajili ya kufikisha ujumbe wake leo.
Tukiwa bado tuko katika uwepo wa Mungu na wote tunajua kwamba hakuna wa kufananishwa naye. Usiketi bado, usiketi bado.
Mungu anataka kuzungumza na sisi leo.
Hebu simama ukiwa bado uko katika uwepo wa Mungu.
Basi kwa sauti yako ukiwa katika uwepo wa Mungu, hebu muite Mungu, muadhimishe, awepo katika huu.
Wote tunajua hakuna wa kufananishwa naye. Basi kwa wakati huu naomba
Mtakatifu, mtakatifu, Baba mtakatifu,
tunakwenda kupokea chakula cha roho.
Baba ustahilie sifa, adhama na uwezo.
Kabla ya hapo, naomba tumuite Mungu ambaye wingu lake liwepo hapa, tumtumie yeye mwenyewe.
Tunalitukuza jina lako, tunaliadhimisha jina lako, tunaadhimisha ukuu wako, tunaadhimisha uweza wako.
Nilikuwa najaribu kutafakari recently kwamba mbinguni hamna walimu, hamna maapostles, hamna manabii, lakini kitu ambacho kinaendelea mbinguni mpaka sasa hivi ni kuabudu. Haleluya. Neno linatuambia kwamba maserafi, makerubi wanainama, wanatupa taji zao, wanamwabudu Mungu wenye uhai wanne. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana katika kuabudu, lakini ni jukumu lako wewe kuelewa ni siri gani ambayo ipo katika kumwabudu Mungu na kumsifu. Haleluya. Amen. Tunaposema kumsifu Bwana au kumwabudu Bwana, sio kusimama hapa kuimba nyimbo mbalimbali. Madhabahu ya kuabudu inaanzia ndani yako wewe. Haleluya. Yaani ile kuabudu ili itoke nje, yaani kila unachokifanya ni kile ambacho kipo ndani yako sasa kinakuwa manifested nje. Haleluya. Hiyo ndio nguvu ya kuabudu. Kwa hiyo naweza nikasimama hapa nikaimba, lakini kumbe madhabahu ya ndani ya moyo wangu haipo connected, yani ya kuabudu haipo. Kwa kumwabudu Mungu kwanza kunaanzia na wewe. Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16. Wakorinto wa kwanza 3:16 inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Nitarudia. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ili ni swali kwamba Mungu yupo ndani yako, ila sasa ni wewe kupalilia kile kilichomo ndani yako, ile madhabahu ya kuabudu, alafu ndo inakuwa manifested outside. Hallelujah. Nilikuwa najiuliza na kuna mtu alikuwa ananiambia hivi, kwa nini unaweza ukaenda mahali ukakuta labda watu wanaabudu, yani umekaa na mtu next, wewe uko deep, you feel the presence of God, unasikia nguvu ya Mungu, lakini yule uliokaa naye anachat. Yani wewe uko deep unamwabudu Mungu, lakini uliyekaa karibu naye hayupo. It's the matter of madhabahu ya ndani. Ni madhabahu ya ndani. Alafu kwa hiyo zile madhabahu za kuabudu ndani yetu, siku ya leo ningependa tuzichipue, tuziachilie. Haleluya. Ili tusiwe tu tunaabudu, maana neno linasema kwamba watu hawa wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa ibada ya kweli ambayo tunaiongelea hapa, Mungu anakutaka wewe wa nje umuimbie, lakini pia anataka wewe wa ndani. Haleluya. Kwa hiyo ni wewe kuconnect na mbingu. Kwa haraka sana niongelee nini kinatokea tunapomsifu Mungu. Nini kinatokea tunapomsifu Mungu? What happens when we praise the Lord? What happens when we worship the Lord? Nini kinatokea tunapomwabudu Mungu? Nini kinatokea tunapomsifu Mungu? Namba moja, unasogezwa karibu na Mungu. When you worship God, when you praise God, He draw you near Him. Hallelujah. Unasogezwa karibu na Mungu. Kwa kawaida tu wote tunajua kwamba Mungu yupo juu, sisi tuko hapa, lakini God is available. Ndio maana anasema kwamba niite nami nitakuitikia. Lakini unamuhitaji, yani unampataje? Kuna mtu mmoja aliniuliza kwamba sasa Hivi huyu Mungu mimi namfikiaje fikiaje? Naomba ndio, lakini mbona si feel kama yani nampataje pataje? But when you worship God in spirit and in truth, your relationship with him, yani kunakuwa na mahusiano wewe na Mungu yanaunganika, unasogezwa karibu na Mungu zaidi katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. So hiyo ndio njia mojawapo pia ya kumpata Mungu. Ukimwabudu Mungu anakusogeza karibu na yeye. Na unaposogezwa karibu na Mungu, hivi imagine rafiki yako yule wa karibu anashare na wewe vitu vingi, mnakuwa friends, mnasaidiana. It's more when it comes to God. Ni zaidi ikija kwa Mungu. Mungu anapokusogeza wewe karibu, ina maana kuna vitu vingi sana unapatake kutoka kwa Mungu. Kuna vitu vingi sana anakufunulia yeye kama baba, kwa sababu anaona umejiweka karibu na yeye. Lakini pia ukiwa karibu na Mungu unafunguliwa macho yako ya rohoni. Kuna wengine wanasema macho ya rohoni ni nini hivi? Macho ya rohoni, kuna macho ya rohoni, masikio ya rohoni, yani hao. Lakini ukiwa karibu na Mungu anakufundisha yeye mwenyewe, kwa sababu unakuwa umechagua kuwa karibu naye. Kwa hiyo unapokuwa karibu naye, himself he teaches you. Yeye mwenyewe anakufundisha. Cha pili, nini kinatokea tunapomwabudu Mungu? Unahuishwa au unafanywa upya. Unahuishwa au unafanywa upya. Nimekuwa nikisikia shuhuda za watu wengi sana, anasema kwamba nilikuja kanisani nimechoka, nilikuja kanisani na huzuni, nilikuja kanisani yani sijielewi kabisa, yani hata kilichokuwa kinaendelea mimi nilikuwa sielewi chochote, lakini baada ya ibada sijui yani najisikia amani, najisikia furaha. Huko ni kuhuishwa. Yani in simple terms nisema kwamba kwa Mungu kuna tumaini jipya katika kumwabudu. Kwa hiyo pale unapomwabudu ndio maana unakuta wengine Roho Mtakatifu anashuka, anatengeneza, anafix. Ninaposema kuuishwa naongelea kutengenezwa, kuwekwa upya, yani vile ambavyo vilikuwa vinakusumbua, vile ambavyo vilikuwa hauvielewi au maswali ambayo ulikuwa hauna majibu. Katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, unakuta unapata tumaini jipya, unapata majibu mapya, unatengenezwa. Na ninapoongelea kutengenezwa, unatengenezwa kimwili na kiroho, spiritually and physically. Ninapoongelea physically, mfano kwa wagonjwa, unaweza ukaja nyumbani mwa Bwana unaumwa, lakini unashangaa umepokea uponyaji na pasipo mtu yoyote labda kukuwekea mikono. Yaani unashangaa tu unamwabudu Mungu alafu unashangaa unapokea uponyaji. Kwa hiyo ukiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, basi Mungu anakuuisha na anakufanyia jambo jipya, anakutengeneza, na sio kukutengeneza tu, yani anakutengeneza kweli. Alafu pia wakati yani ukiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, inaonyesha kwamba una haja naye, yani unamhitaji. Mungu anapendezwa sana na mioyo inayomwabudu yeye katika roho na kweli, kwa sababu anapokuangalia wewe unamwabudu yeye, anaona kwamba this person needs me, huyu mtu ananihitaji. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo pia ya kumuita Mungu, kwa sababu anaona kwamba unamhitaji, basi na yeye anashuka. Jioni ya leo ningependa tuende kwa mindset za tofauti. Let us go with different perspective. Tuende mbele za Mungu, tumuelewe Mungu zaidi, kwamba unapomwambia Mungu anastahili inamaanisha nini? Tunaposema kwamba Yesu ni Yahweh, what does it mean? Yani tusimwabudu Mungu with our lips, with our mouth, twende deeper. Yani ibada ya leo iwe ni ibada ya deeper kuanzia mioyoni. Amen. Basi wakati huu tutakwenda kuimba wimbo alafu
Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako.
Ili tuombe pamoja, ili tunapoenda katika hili wingu la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu tusikuache nyuma, wote tuende pamoja.
Nitume,